Yes, habari gani mpenzi mtazamaji chetu hii ya 5 Yetu Media. Na story kubwa tuliokuwa nao siku ya leo na ni headlines trending story ni kuhusiana na tukio kubwa lilotokea Septemba 2017 kufuatia upigwaji wa risasi na mlindimu wa risasi katika gari la Alfan Tundu Lissu pamoja na dereva lake liloweza kutokea huko jijini Dodoma. Na baada ya taarifa hizo kupita miaka kadhaa sasa, jarida moja kule Uingereza limeweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo ambalo limeweza kuibua sintofahamu kwa Watanzania na dunia nzima. Sasa hayo yakizidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Mheshimiwa Alfan Tundu Lissu ameamua kuvunja ukimya na kuweza kuwaita waandishi wa habari katika makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kuweza kuzungumza moja kwa moja na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Naam, press conference yake ilikuwa ikiruka kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Naam, tumeweza kuinasa na kuweza kusogezea hapa tukupe uchambuzi ya yale mambo ambayo ameweza kuyazungumzia. Na hapa tutazungumzia mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza tutamzungumzia marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mtu wa pili tutakayemzungumzia hapa ni Paul Makonda ambaye sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Na jambo la tatu tutaweza kuzungumzia mtandao mmoja wa simu wa Tigo, ambapo hayo yote yamebainishwa na kuweza kutamkwa moja kwa moja mbele ya vyombo vya habari. Sisi hapa kazi yetu ni kupa tu uchambuzi na kufanya data analysis kwa yale ambayo yameweza kuyazungumza. Jambo la kwanza kama nilivyokujuza, inasemekana kwamba katika taarifa yake aliweza kutoa leo, anasema kwamba aliweza kutoa order au pre-order ya kuweza kufanikisha hayo yote ni marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo alikuwa akipinga serikali yake na kuweza kuipa changamoto mbalimbali, na mwishowe Dr. John Joseph Pombe Magufuli marehemu aliweza kutamka hadharani kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba wale wanaoisumbua serikali basi hawatakii kuendelea. Hayo ameyabainisha Alfan Tundu Lissu akiwa maeneo ya Magomeni na kuweza kuongea na waandishi wa habari. Sasa pamoja na hayo ndiyo ambayo yamempelekea Alfan Tundu Lissu kuweza kupelekewa kupata au kupewa oda ya kutokutakiwa na kuuliwa. Hayo ndiyo ambayo alikuwa ameongea Tundu Alfan Lissu siku ya leo kwa ujasiri mkubwa. Jambo jingine ameweza kutamka au kumtaja mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ambaye yeye alihusika moja kwa moja kuweza kuwahifadhi na kuweza kufuatilia moja kwa moja kuhusiana na tukio kubwa la upigwaji wa risasi wa Alfan Tundu Lissu. Pamoja na hayo mengine mengi, Alfan Tundu Lissu ameendelea kumtaja Makonda kama ni mtu katili na mtu hatari sana katika kipindi cha Dr. John Joseph Magufuli, na ndio maana mpaka leo haruhusiwi kuweza kukanyaga nchini Marekani kufuatia kwa tukio ambalo aliweza kulifanya la kijasusi na la kinyama. Alfan Tundu Lissu amediriki na kusema si kwa mara ya kwanza anamtaja ndugu Paul Christian Makonda, bali ni ushahidi na vielezo ambavyo anavyo ni vya kutosha. Hata hivyo, bwana Alfan Tundu Lissu ameweza kuwaambia Watanzania kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba jarida hilo ameendelea kulifungulia katika mahakama kubwa za kimataifa ili aweze kudai fidia kwa yale ambayo yaliweza kutokea, na hivyo basi mkono wa sheria uweze kumkamata Paul Christian Makonda akatolee ushahidi huko kwenye mahakama kubwa. Na jambo la mwisho ambalo tunalifunga nao ni kuhusiana na mtandao wa simu maarufu hapa nchini Tanzania ambao kwa sasa hivi pia unaubia na mtandao wa Zantel. Hapa nazungumzia Tigo, ambao wao ndio walioweza kufanikisha kwa maelezo ya Alfan Tundu Lissu kwamba wao ndio waliweza kufanikisha kutoa data nzima kuhusiana na mawasiliano aliyokuwa akiyafanya pamoja na location ambapo alikuwepo. Akaenda mbali akaelezea kwamba eneo ambalo alikuwa akikaa ni maeneo ambayo kuna mawaziri pamoja na watu mbalimbali mashuhuri na kuna ulinzi 24 hours, lakini siku hiyo lindo basi lilikuwa wazi. Haya ni kufuatia kwa data ambazo walikuwa wakizikusanya za kumfuatilia Alfan Tundu Lissu. Alfan Tundu Lissu ameweza kuongea pamoja na waandishi wa habari kwa majonzi makubwa sana, akisema kwamba haki lazima itendeke na hivyo yupo tayari kutolifumbia macho na kuendelea kudai haki. Hii ni kutokana na hali ambayo amekuwa akiipitia siku za hivi karibuni za kuendelea kutiwa mashaka na serikali ya muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ikiwa pamoja na baada ya kufungiwa kwa mikutano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyopangwa kufanyika siku ya Septemba 23 siku ya Jumatatu na kutokuweza kufanyika. Hayo yote Alfan Tundu Lissu ameweza kuzungumza, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na hiyo aliyozungumza kuhusiana na hicho kitendo cha kuweza kupigwa risasi. Hii ni 5 Yetu Media. Usisahau kusubscribe, ku like pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Endelea kusubscribe, ku like pamoja na comment kwenye